Tumebaki tukisalitiana, tumesalitiana kiasi hiko, huyu hivi yule vile, huyu hivi yule vile. Sasa tumebaki la haula lana wala quwa, hatuna nguvu, kwa sababu tumekubali kusalitiwa kupitia madhahib, kupitia mambo mengine mbalimbali ya kisiasa na mambo mengine mbalimbali, vitu vya hatari sana. Sasa wahda al-umma al-islamia kwa hakika ni jambo kubwa, na takribu al-madhahibi nimesema lengo lake si kwamba Jalala anataka niwe Shia wala mimi sitaki yule awe Sunni, lakini tunataka tuheshimiane, aheshimu akida yangu na mimi niheshimu akida yake. Na sisi kama wanawazuoni mashekh tunatakiwa tuwahubirie watu wahda, umoja. Watu wetu huko kwenye mitandao wamechafuka sana, na bahati mbaya hawasemi mambo kwa ilmu, wanasema kwa jazba, na wengine ni kwa sababu tayari wamekwisha haribiwa, wamekwisha pandikiziwa sumu juu ya Waislamu wenzao. Hadithi imesomwa hapa, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi. Unampa amani Muislamu mwenzako, unampa amani asiyekuwa Muislamu. Uislamu umetufundisha sisi ni ndugu, lakini pia hata wasiokuwa Waislamu pia ni ndugu zetu. Ikhwanna al-insaniya fi al-insaniya, ikhwanna fi al-watan, ni ndugu zetu kinchi, ni ndugu zetu kibinadamu. Uislamu haukufundisha uadui juu ya mtu ambaye hakufanyii uadui, juu ya mtu ambaye hajakudhuru. Uislamu haujatufundisha hivyo. Uislamu umetuelekeza amani, kuishi vizuri na watu wote. Sasa leo angalia hizi fikra, fikratu al-irhabiyya, fikra za kiugaidi, namna gani zimedhuru Uislamu na Waislamu. Fikra za kigaidi si fikra islamia. Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar walaysa dinu al-irhab. Uislamu ni dini ya amani na ni dini ya utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Lakini kuna watu kwa mafundisho waliopeana wamekuja kuichafua dini hii. Nani wa kuisafisha? Ni nyinyi mashekh, ni nyinyi wanawazuoni. Usafisheni Uislamu. Uislamu umechafuliwa.